Lillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Vita vya fikra na athari zake kwa Waislamu. Ijumaa iliyopita tulizungumza juu ya binadamu wote wanatengenezwa, na kutengenezwa maana yake zinatengenezwa bongo zao, na tulisema kuna njia mbili. Moja, njia isiyo rasmi. Ijumaa iliyopita tuliieleza mambo ya magazeti, mambo ya TV, mambo ya internet na namna yanavyowatengeneza binadamu na kubadilisha mienendo yao. Lakini tukasema njia hii isiyo rasmi tumeikata, tutazungumza njia ya pili ambayo ni njia rasmi. Mwanadamu sasa bongo lake linashughulikiwa kwa njia rasmi. Kisha njia zote hizi tutakuja kuziunga, tuone nguvu ya propaganda katika ulimwengu tuliopo na inavyowabadilisha wanadamu katika jamii. Sasa leo nikasema tutaanza kuona njia iliyo rasmi, na katika njia hii iliyo rasmi kubwa tutaona nguvu ya manhaj katika kuibadili jamii, nguvu ya manhaji, nguvu ya syllabus katika kuibadilisha jamii. Manhaji ni Kiarabu, manhaji mukarrar ni Kiarabu, Kiingereza ni syllabus. Mtu yoyote katika fani za elimu akikwambia ninasoma mahala fulani, asa ukamuuliza mnatumia manhaji gani? Sisi ambao tunasoma mambo ya thanawi, ibtidaia, mutawasita, mnaulizana ninyi mnatumia manhaji gani? Watu wa elimu za kidunia wanaulizana ninyi mnatumia silabasi gani? Watu wanaulizana namna hiyo, ninyi mnatumia mukarara upi, mukarara gani? Watu wanaulizana namna hiyo silabasi. Mashehe wanaulizana manhaj, mukarara. Sisi bwana, ilmu tauhidi mukarara tu Saudia, sisi tunatumia silabasi ya Saudia, sisi tulisomeshwa ya Sudani. Unapozungumza manhaji, unazungumza muongozo wa kusoma, unazungumza mpango wa kusoma, unaonesha somo lenyewe na unaonesha nini cha kusoma katika hilo somo, na unaonesha lengo linalotarajiwa kwa wewe msomaji kwa mpango huu. Ukimaliza kusoma unatarajiwa wewe uwe vipi, na silabasi itakwambia ule muda wa kusoma mambo haya. Syllabus ni mpango, ni mwelekeo wa wewe kusoma.
Unasoma nini? Nini unachokisoma? Na hicho unachokisoma, lengo la kukisoma ni nini? Na yule anayekusomesha kwa manhaji hiyo anatarajia kwa muda fulani ukimaliza kusoma wewe utakuwa na mwenendo, utakuwa na tabia namna gani? Ndio manhaji. Ukichukua silabasi yoyote inakuonesha somo, mada kuu, mada ndogo, inakuonesha lengo. Lengo linakusudiwa msomaji akimaliza kipengee hiki awe ameelewa jambo hili, na akielewa jambo hili maisha yake ya kila siku yawe hivi. Sinaelewa? Ndiyo manhaji. Darasa la nne, mwalimu wa historia, manhaji ya darasa la nne inamwambia kipindi hiki mtoto asome asili ya binadamu, na asili ya binadamu aambiwe binadamu alitokana na nyani. Lengo la kumsomesha hivi, tunamuhitajia huyu mwanadamu aelewe yeye asili yake ni nyani, asili yake ni mnyama. Akielewa hivyo kwa muda fulani wa miaka 3, 4, 5, maisha yake mtaani yawe maisha ya mnyama. Ndicho tunachokusudia. Naanza fikra ngumu leo. Leo naanza fikra ngumu. Sina weka iko pale imeandikwa, ajue yeye asili yake ni nyani, ili akimaliza tumtarajie maisha yake atakayoishi mtaani yawe ni maisha kama ya nyani, kama ya mnyama. Ndicho tunachotarajia. Kwa hiyo kwa silabasi ile, kwa manhaji ile, binadamu anatengenezwa bongo lake ili atolewe kwenye fikra za sawa, apelekwe katika fikra ambazo si sawa, na maisha yake mazima yapate kubadilika. Tuko wote Waislamu. Ndiyo kazi ya manhaji. Wataalamu wa mambo ya elimu, wale educationist, huwa ni watu wachache, wanakaa wanasema hii jamii ifanane namna gani? Wanaitazama jamii, wanasema hii jamii miaka 50 ijayo, potelea mbali miaka 100 ijayo, hii jamii tunataka iwe vipi? Hawa watu wawe vipi? Wakijua tunataka hii jamii iwe vipi, kubwa kupita yote kitakachowashughulisha ni kutengeneza manhaji, kwamba hii ikitumiwa vizuri ndani ya miaka 13 mtu anasomeshwa hii, miaka 13, miaka 20 anasomeshwa hii, huyu mtu bwana, katika 100 hatukosi 90 watakaobadili maisha yao wakaishi kama sisi tunavyotaka. Ndiyo kazi ya manhaj. Tuko wote hivyo, na huna namna, ndivyo ilivyo. Hawa tukitaka, sio leo kesho, tukitaka miaka 50 mbele, jamii hii wote wawe mazezeta. Sasa wana akili, tunataka wawe mazezeta. Hawa tuwaanzishie hapa, waje hapa, wapite hapa, miaka 20 katika kila watu 100, 90 tutafanikiwa kuwafanya mazezeta. Tutakosa watu 10 wanaweza tukawakosa, lakini 90 watakuwa mazezeta. Panatengenezwa manhaji.
Mwanadamu sasa bongo lake linashughulikiwa kwa njia zilizopangwa zinazoweza kufanyiwa na tathmini. Ndo kazi ya syllabus. Ndio vizuri eh? Sasa unaweza ukaita Kiarabu, unaweza ukaita Kiswahili, unaweza ukaita Kiingereza, kazi ni ile ile. Wenyewe wanajua katika kumtengeneza mwanadamu, ameumbwa na Allah katika asili yake, lakini katika kumtengeneza mwanadamu na kulibadilisha bongo lake ili kubadili mtazamo wake wa mambo na mwenendo wake wa tabia na akhlaki zake kwa ujumla, watu wenye kujua kazi hizi wakatengeneza manhaji. Naelewa vizuri eh? Ziko manhaji nyingi. Ukienda katika vyuo vyetu ukiuliza nataka syllabus ya fikra, watakwambia hii hapa, tauhidi hii hapa. Ukienda mashuleni ukiwaambia naomba syllabus ya history hii hapa, ya physics hii hapa, ya mathematics hii hapa. Taasisi zote za elimu zimejaa syllabus. Humo ndimo mna njia zinazokwenda hatua kwa hatua, hatimaye bongo la binadamu hubadilika na mwanadamu hubadilishwa katika ujumla wake. Nitakupeni mifano michache leo. Ijumaa ijayo tutaanza kuingia kwenye manhaji yenyewe. India ilitawaliwa na Mwingereza. Mwingereza ndilo dola peke yake limetawala ulimwengu mzima. Hata hii Marekani ilivyo leo, ikikwambia imepata uhuru wake 1700 na kitu chini ya Rais George Washington, ilitawaliwa na Mwingereza. Sasa Mwingereza anatawala India. Dola ya Kiingereza kazi ya kutawala India imempa Lord. Lord wao enzi hizo ni kama mbunge, imempa Lord Macaulay. Wewe Lord Macaulay, nenda India ukatusaidie kuitawala India. Lord Macaulay akaingia India. Palikuwa na resistance, inshallah tutafika. Kulikuwa na resistance. Wahindu kama kabila, kama dini, wamegoma kutawaliwa na Mwingereza, lakini palikuwa na Waislamu India wengi, na wenyewe wamekataa kutawaliwa na Mwingereza. Waislamu wamekataa kutawaliwa na Mwingereza na Wahindu wamekataa kutawaliwa na Mwingereza. Palikuwa na resistance. Lord Macaulay anamwambia mkubwa wake Uingereza, anasema nimetengeneza mpango wa elimu, education program. Mpango huu wa elimu niliyoutengeneza, baada ya miaka kadhaa utapunguza huu upinzani wa Wahindu na Waislamu dhidi ya dola ya Kiingereza, itapunguza upinzani. Nimetengeneza mpango wa elimu. Mpango wa elimu, education curriculum, ni hizi manhaji ambazo nazizungumza. Nimewatengenezea hawa Wahindi mpango wa elimu ambao wakiutumia katika kusoma, basi polepole polepole upinzani wao dhidi ya dola ya Kiingereza utakwisha, hawatotupinga tena kama watasoma mpango. Maana yake tutakuwa tumewatengeneza, tumetengeneza bongo zao Na bongo zao hazitowatuma tena kutupinga. Tunaomba tuuone. Akaupeleka mpango ule wa education program in India. Ukitizama katika Encyclopedia Britannica unaitwa British Education Program in India by Lord Macaulay. Ukikosa Encyclopedia Britannica, soma kitabu cha Khurshid Ahmad kinaitwa Islam and the West by Khurshid Ahmad. Islam and the West ameandika kisa hiki, British Education Program in India by Lord Macaulay. Lord Macaulay, nisikilizeni vizuri, leo naanza fikira ngumu. Lord Macaulay anawaambia wakubwa zake, anasema the aim of English program in India is to make Indians Indians by birth. Lengo la mpango wa elimu wa India, mpango wa Waingereza wa elimu wa India ni kuwafanya Wahindi wabakie kuwa Wahindi kwa kuzaliwa. Basi ukiona useme yule ni Muhindi, wabakie Wahindi kwa kuzaliwa. But Englishmen by their way of thinking, intellect and their way of living. Lakini wanavyofikiri, wanavyoishi, wanavyotenda, wanavyozungumza, wewe usiwatofautishe na Waingereza. Watakuwa ni Waingereza kwa kufikiri, Waingereza kwa mwenendo, Waingereza kwa kila kitu. Watabakia kuwa Wahindi wa kuzaliwa. Sasa hivi ni Wahindi sawa, lakini hawa tutawapa manhaji. Tukiwapa manhaji muda wa miaka 10, 20, watakuwa ni Waingereza watupu. Utawajua ni Wahindi kwa kuzaliwa tu, lakini mwenendo wao wa maisha watakuwa ni Waingereza watupu. Lord Macaulay. Nzuri. Anachoongea ni manhaji. Tutawasomesha, tutawasomesha, tutawasomesha miaka kadhaa. Manhaji si leo kesho, miaka 20, 30 watabadilika. Hawatakuwa tena Wahindi wanaovaa misurupwete, watakuwa ni British wanavaa suti, hata kama atasema kemcho kemcho by tikte, lakini thinking yake, mwenendo wake atakuwa toka wewe ni Mwingereza. Lord Macaulay. Kisa cha kwanza hicho. Cha pili, soma kitabu cha Muhammad Qutb, mdogo wake na Said Qutb anaitwa Muhammad Qutb, yuko hai. Cha Kiingereza kinaitwa Islam the Misunderstood Religion. Muhammad Qutb. Waingereza wanataka kuitawala Misri, wanataka kuitawala Misri. Hawa makafiri walikuwa hawaendi kutawala mahala mpaka watume wapelelezi wajue hali ikoje. Macatholics waliwatuma kina Vasco da Gama, kina Christopher Columbus, kina David Livingstone. Waingereza ni Anglikana, wao ni Anglikana, wanataka kuja kutawala Misri. Wakatuma wapelelezi wao, nendeni mkatuambie Misri hali ikoje. Wale wakapita Misri kama wajinga wajinga, kama wanavyopita wazungu humu. Namkuta mzungu kajifunga kanga kule Tanga, Tanga unakwenda kwenye vijiji vya Wadigo, unakuta mzungu naye analala nyumba ya majani, naye anakuna nazi, naye anapika wali wa nazi, naye anapikia kuni, moshi unamchoma machoni, anapiga chafya mzungu. Unasema maskini wamependa kidigo. Usiku anaandika, usiku anaandika, mchana na anakwenda kusanya kuni, anakwambia how can you teach me how to fit your kanga? Unamfundisha kufunga kanga na kujitanda. Oh, how can you kuna nazi? Mchana na anakwenda kusanya kuni, anakwambia how can you teach me how to fit your kanga? Unamfundisha kufunga kanga na kujitanda. Oh, how can you kuna nazi? Na unamfundisha kukuna nazi. Kipalapala Santa Paul Senior Seminary Tabora kwetu, wanakuja wazungu wa kike mapadri kujifunza mambo ya usista na upadri. Kuna kipindi miezi mitatu wanaambiwa waingie vijijini, basi masista wanaingia, mapadri wanaingia kwenda kuishi na Wasukuma. Kwa hiyo naye padri mtalala naye kwenye ngozi, asubuhi mtachunga naye ng'ombe. Ukipiga mruzi chini, nataka umfundishe mruzi ile unapigwa ni kwa vidole hivi, ng'ombe anasikia anakaa sawa. Mko naye machungani, naye kavaa rubega, padri. Sasa maskini wanakunywa maji ya visima, wanasema wazungu wabaguzi. Wazungu wapi wabaguzi? Maji ya visima. Mwenzako anaandika wametumwa Misri. Sasa spika wa bunge la Uingereza Gladstone anasema taarifa ya Misri imekuja, taarifa ya Misri imekuja. Bunge kama bunge letu juzi na jana, taarifa sijui kamati ya pesa ya nini, taarifa imekuja, hebu tuisikie, tutakwendaje Misri? Wale wabunge walidhani taarifa itakuwa ndefu, itakuwa ni taarifa ina kurasa kama ya Richmond ya kusoma masaa 8 bado imekatizwa. Taarifa bwana ilikuwa ni kikaratasi tu, yaani wakati inatolewa mpaka wabunge wanashangaa, yaani wapelelezi, taarifa yote ni kakaratasi kamemo. Gladstone, spika wa bunge la Uingereza, alinyanyuka akasema uchunguzi umefanywa, lakini inaonyesha Waislamu wa Misri hatuwezi kuwatawala kama hatujawanyang'anya kitabu hiki. Akanyoosha Qur'ani. Waislamu wa Misri hatutaweza kuwatawala abadan kama hatutawanyang'anya kitabu hiki. Akaonyesha Qur'ani, akasema basi basi, tukiwanyang'anya tutawatawala, wakibakia nacho hatuwatawali abadan, tuwanyang'anye Qur'ani basi. Sasa ile mijitu ile nilizungumza darasa za mwanzo, ile strategist ile inafikiri kuwanyang'anya Waislamu Qur'ani. Hivi unadhani walichofikiri ni kupita nyumba kwa nyumba wanasearch moto, kisha wanatazama nani mwingine anao tumnyang'anye tuchome moto? Unadhani walifikiri kuwanyang'anya Waislamu namna hii? Unadhani walipanga hivyo tuwanyang'anye Qur'ani? Manake haya kila mwenye naye walete hapa mwenyewe siku tatu ya nne tukaikuta nayo tunapiga risasi. Misahafu inakusanywa inatiwa moto, inakusanywa inatiwa moto. Unadhani ndivyo alivyopanga kuwanyang'anya Waislamu Qur'ani?